Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Kama ndo mara ya kwanza unaniona, lakini kama ushanifuatilia kwenye vipindi vingine basi utakuwa mwenye kunifahamu. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili, na katika somo letu tutaangalia mada ya ufahamu. Sasa katika mada ya ufahamu tutasoma baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye hii mada husika. Bila kupoteza muda, tuelekee kabisa tunaposema nini maana ya ufahamu. Tunaposema ufahamu ni uwezo wa kuelewa jambo fulani na kuweza kulifafanua. Kwa hiyo tunaposema ufahamu, maana yake ni uwezo ule ambao mtu anao wa kuweza kulielewa jambo na kulitoa ufafanuzi. Na kinachokusudiwa hapa ni kwamba, mfano labda umeenda ukasikiliza hotuba, labda umesoma kitabu fulani ambacho kinazungumzia historia fulani au tukio fulani ambalo limeshafanyaje, limeshatokea, lakini sasa utakuta kuna maelezo mengi. Sasa ukishasoma lile tukio au ukishasoma ile habari, maana yake utakuta wewe umefanyaje, unaweza ukalielewa hilo jambo na kulifafanua. Kwa hiyo kama umesoma, unaweza ukaenda kwa mtu mwingine ukamwambia lile jambo linahusu nini au ile mada inahusu nini ambayo umekuwa ukisoma na mawazo yapi ambayo yapo katika hiyo mada. Hiyo ni maana ya kwanza. Na maana ya pili tunasema kwamba ni kitendo cha kujua na kuelewa jambo kwa usahihi. Ni kitendo cha kujua na kuelewa jambo kwa usahihi na kuweza kuelewa upya, kuweza kueleza upya kwa usahihi bila kupoteza maana yake ya msingi. Kwa hiyo hii maana ya pili tunakuja kuona kwamba ni kitendo cha kujua na kuelewa jambo kwa usahihi. Kwa kama hilo jambo wewe itakuwa umelielewa kwa usahihi kwa kiasi gani? Kwa usahihi na kuweza kueleza upya, na unaweza ukalieleza hilo jambo ambalo tayari umeshalielewa upya pasi na kupoteza na maana yake ya msingi. Mfano, labda umesoma hotuba ambayo imetoa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, lakini ile hotuba ni ndefu. Kwa hiyo unaweza ukasoma au ukaisikiliza hiyo hotuba. Baada ya pale sasa ukaenda kwa watu wengine au ukaulizwa ukaeleza ile hotuba ambayo umeisikiliza au umeisoma kama ilivyo, bila kupoteza maana yake ya msingi. Kwa kama kuna maelekezo ambayo alikuwa anawapa viongozi, kama kuna maelekezo, lakini pia kama kuna utaratibu fulani alikuwa anautoa, lakini pia kama kuna vitu ambavyo alikuwa anavikemea, maana yake vile vitu vyote ukavielewa na ukaenda kumwambia mtu mwingine. Na maana yake ya msingi ambayo labda ushaisikiliza au kuisoma kwenye ile hotuba, hata ukienda kwa watu wengine ukiwaambia inabaki ile ile. Kwa hiyo kama una uwezo huo wa kumsikiliza mtu au kusoma habari fulani na ukaweza kumwambia mtu vile vile bila kupoteza maana yake ya msingi, huo ndo tunaita ufahamu, kama inavyoonekana hapa kwamba ni kitendo cha kujua na kuelewa jambo kwa usahihi na kuweza kulieleza upya kwa usahihi. Kwa usahihi maana yake ni kwamba usiongeze au kupunguza vitu vya msingi. Usiongeze vitu au kupunguza vitu ambavyo vinaweza vikapotosha au vinaweza vikapunguza kwenye ile maana ya msingi ambayo umeipata kwenye habari au hotuba fulani ambayo umeisikiliza. Lakini pia kitu kingine ambacho kuzingatia kwamba maana ya msingi ya hiyo habari, maana ya msingi ya hiyo hotuba, maana ya msingi ambayo ipo kwenye hilo tukio ambalo aidha umelisoma au umelisikiliza. Kwa hizo ni maana ya ufahamu. Ufahamu huhitaji uelewa, utulivu na umakini wa hali ya juu. Hivi ni vitu vitatu ambavyo vya msingi sana ambavyo vinaweza vikakuwezesha wewe ukalifahamu jambo, ukaweza kulielewa jambo, ukalifafanua hilo jambo bila kupoteza maana yake ya msingi. Kitu cha kwanza ni uelewa. Uwe na uelewa mpana. Kile kitu ambacho kitakuwa kinazungumzwa basi uwe unafanyaje? Unakielewa, una uzoefu nacho, ushawahi kukisikia sehemu, si kitu kigeni kwako. Kwa hiyo huo ndio uelewa ambao tunaumaanisha hapa. Lakini pia hata kama kutakuwa na kitu kigeni ambacho ukijui, basi uwezo wako wa kusikiliza au umakini wako unabidi uwe kwa kiasi kikubwa sana ili uhakikishe hicho kitu kinafanyaje, unakielewa. Hicho kitu cha kwanza. Kingine, utulivu. Kama unasoma, ukitaka ulielewe hilo jambo, ukitaka upate ufahamu, Wa hicho kitu ambacho unakisoma, basi uwe na utulivu. Kama umekaa kwenye meza unasoma, basi hakikisha kama una simu weka pembeni, usishughulishwe na vitu vingine, kwa sababu hivi vitu vingine vitakufanya wewe ukose makini ya kuelewa lile jambo ambalo linazungumziwa. Kwa hiyo utulivu ni kitu cha msingi sana. Hakikisha sehemu ambayo unakaa ni tulivu, ambayo hakutakuwa na usumbufu wa aina yoyote, kwa sababu kama kutakuwepo na aina fulani fulani za usumbufu zitafanya hilo jambo silielewe vizuri. Kwa hiyo utulivu ni kitu cha msingi pia. Lakini nyingine, umakini. Umakini, ufahamu. Tayari nishasoma kama aya mbili tatu. Je, hivi hizi aya mbili tatu zinazungumzia nini? Ndio umakini huu ambao tunakuwa tunazungumzia. Je, nasoma mstari huu. Mstari huu wazo lake au aya hii wazo kuu ambalo linapatikana kwenye aya hii ya tatu au ya kwanza ni ipi? Huo ndo nini? Umakini ambao tunauzungumzia. Uwe makini na kile kitu ambacho unakisoma au kukisikiliza. Kwani bila kufanya hivi vitu vitatu, basi ufahamu wako kwenye hilo jambo wewe itakuwa kama umetoka kapa, kwa maana kwamba hakuna chochote ambacho utakuwa umekipata. Sasa kitu kingine ambacho kinafuata ni aina za ufahamu. Katika lugha ya Kiswahili kuna wengine wanataja kwamba kuna aina tatu, wengine wanataja kwamba aina ya kwanza ni ufahamu wa kusikiliza, ufahamu wa kusoma, wengine wanaongeza mpaka ufahamu wa kusikiliza, wa kutafakari au wa kufikiri. Lakini sisi hapa tutajifunza aina mbili za ufahamu, ambao ufahamu wa kwanza ni ufahamu wa kusikiliza na aina ya pili ya ufahamu ni ufahamu wa aina ya pili ya ufahamu ni ufahamu wa kusoma. Sasa je, tuangalie ufahamu wa kusikiliza ni upi? Ufahamu wa kusikiliza ni aina ya ufahamu ambao mtu huweza kuelewa jambo fulani na kueleza upya maana yake ya msingi kueleza maana yake ya msingi kwa kusikiliza mtu mwingine. Hapa kinachokusudiwa kwamba lile jambo ambalo umelisikiliza au unalielewa lile jambo, lakini kupitia nini? Kwa kusikiliza. Labda mtu anazungumza kwa kaa ukamsikiliza kwa makini. Sasa baada ya kusikiliza, sasa kile kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa na mtu mwingine au kilikuwa kinazungumzwa na watu wengine, unakuta unafanyaje? Unaelewa. Ukishaelewa sasa ukishaelewa maana yake ya msingi, na unaweza ukatoka pale kwenda kumwambia mtu mwingine. Sasa huo ndio tunaita ufahamu wa kusikiliza. Kwa hiyo huu tunatumia masikio kusikiliza habari au taarifa au matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakisimuliwa au yakizungumzwa. Kwa huo ndio ufahamu wa kusikiliza. Na ufahamu wa kusikiliza pia utakuwa unahitaji vitu vile vile vitatu ambavyo tumevitaja: uelewa, utulivu na umakini. Kuelewa, usikilize kile ambacho utakisikiliza uweze kukielewa, na kwenye umakini au kwenye utulivu, mtu atakapokuwa anazungumza, yule mtu mwingine atakapokuwa anazungumza, basi uhakikishe unamsikiliza kwa utulivu. Usiwe mara unasikiliza mara umejikuna huku mara huku, kwa sababu kufanya hivyo vitu vitakufanya ushinde kumfuatilia vizuri, utakosa umakini. Na kitu kingine ambacho aina nyingine ya ufahamu ni ufahamu wa kusoma. Ufahamu wa kusoma ni kitendo cha kuelewa jambo au maneno yaliyoandikwa. Kwa hiyo sasa ufahamu huu tunaupata kwa kusoma kwa kusoma matini ambayo imeandikwa. Kama tunasoma kitabu, kama tunasoma gazeti, umechukua gazeti unasoma gazeti pale, ukiwa unasoma hilo gazeti, maana yake utapata ufahamu, utaelewa. Wewe pale utakuwa unafanyaje? Unasoma. Kwa hiyo lakini pia kile ambacho utakisoma basi ujue maana yake ya msingi. Hata ukitoka pale au mtu akikuuliza uweze kumwambia maana ya msingi ambayo inapatikana kwenye huo ufahamu. Lakini umeupata kwa kutumia nini? Kwa kutumia au kwa njia ya kusoma. Pia sema aina hii hufanyika kwa njia mbili. Kwa hiyo katika hii ufahamu wa kusikiliza, ufahamu wa kusoma huu unaweza ukafanyika au umegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni kuna wale ambao wanasoma kimya kimya au wanasoma kusoma kimya, lakini pia ni kusoma kwa sauti. Tunaposema kusoma kimya kimya, unasoma wewe, unajisikia wewe mwenyewe. Kwa hiyo hata mtu akipita wakati umekaa unasoma hafahamu yeye kama wewe unafanyaje, unasoma. Kwa kama upo gazeti labda anaweza akagundua kwa kuona tu jinsi midomo inavyotikisika hapa, lakini kimya kimya, hutoi sauti yoyote ile. Hiyo ndio inaita kusoma kimya kimya. Lakini pia unaweza ukasoma kwa sauti, maana yake kile ambacho utakuwa unakisoma ukawa unakisikia. Kile kitu ambacho unakuwa unakisoma ukawa unakisikia. Kwa hiyo kama umekaa kwenye meza, upo darasani unasoma, Hata mtu akipita pembeni au akipita nje anasikia, anajua bwana yule mtu anafanyaje, yule mtu anasoma. Kwa hiyo hizi ni njia mbili ambazo tunaweza tunazitumia au hutumika katika swala zima la nini, la ufahamu wa kusoma. Baada ya kuangalia aina hizi mbili za ufahamu, sasa twende kwenye mambo muhimu ya kuzingatia katika ufahamu. Je, mambo yapi ambayo ni muhimu zaidi yanatakikana pindi tunapokuwa tunafanyaje, pindi tunapotaka kusoma au tunaposikiliza ili tuweze kufikia lengo la ufahamu. Hatuwezi tukafikia lengo la ufahamu pasi na kufuata haya mambo ya msingi kabisa ambayo tunapaswa tuzingatie. Kitu cha kwanza ni utulivu. Utulivu. Kama umekaa, hakikisha hakuna kitu chochote ambacho kitakuwa kama kikwazo kwako wewe, kitakuwa kinakusumbua. Utulivu uwe wa hali ya juu, kwa sababu kama patapatikana utulivu, basi utafanyaje? Utaelewa lile jambo ambalo litakuwa linazungumziwa. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni umakini. Uwe makini na kile kitu ambacho kinazungumzwa. Umakini ni kitu cha msingi sana sana kwenye ufahamu. Kwa hata upo shuleni, kama unataka ufahamu, mwalimu yuko darasani, unatafuta ufahamu uweze kuelewa, basi kaa vizuri, tulia, uwe makini na kile kitu ambacho kinazungumzwa, lakini pia uwe makini na kile kitu ambacho kimefanyaje, unakisoma, ambacho kimeandikwa kwenye kitabu au kwenye majarida mbalimbali na mengineyo. Lakini pia kitu kingine, kuelewa sauti ya lugha. Hapa itakuwa inazungumzia zaidi kwenye ufahamu wa kusoma au ufahamu wa kusikiliza, kwamba uweze kuelewa sauti ya lugha. Je, hizo sauti ambazo zinatoka ni sauti gani au zinamaanisha nini? Kwa hicho ni kitu kingine cha msingi. Lakini pia ni maana za maneno. Ufahamu, ukikutana na neno pale limetumika, wanasema kwamba tamati au tunatamatisha ili uweze kujua. Tunaposema kutamatisha maana yake nini? Kumbe tunamalizia, uweze kufahamu maana za maneno, lakini pia uweze kufahamu mantiki za tungo mbalimbali ambazo zipo kwenye hiyo zipo kwenye hiyo taarifa au kitu chochote ambacho unakisoma au kukisikiliza. Ufahamu hizo tungo mbalimbali, mantiki za hizo tungo au sentensi na mfano wa vitu vingine. Kwa hiyo uelewe maana, kuanzia maana ya maneno, maana hizo tungo mbalimbali. Kwa hiyo kufanya hivyo sasa lengo lile la ufahamu linaweza likafikiwa baada ya kuzingatia hayo mambo ambayo tumeyataja hapo. Sasa kingine kinachofuata ni dhima za ufahamu. Je, unaposema dhima, tunaweza kusema dhima au kazi. Tunaposema dhima mara nyingine ni kazi. Kwa hiyo tunaposema dhima za ufahamu, dhima ya kwanza au kazi ya kwanza hutoa taarifa kwa ufupi. Mimi nimesikiliza, nimetumia saa nzima, nimehudhuria mkutano wa kijiji au mtaa, nikasikiliza mwanzo wa mkutano kama labda ulikuwa ni masaa matatu, manne, matano na kuendelea. Baada nikishatoka pale sasa naenda kwa mtu mwingine, bwana yeye ananiuliza, leo mkutano wa kijiji ulikuwa unahusu nini? Au leo mkutano wa mtaa ulikuwa unahusu nini? Nikamsimulia vile vitu vya msingi tu ambavyo vimefanyaje, vimezungumzwa na vimekubaliwa au ambavyo vimejadiliwa pale. Maana yake sasa ufahamu pale unatumika sasa kufupisha unatumika sasa kutoa taarifa kwa ufupi, kwa kuondoa vile vitu vyote vya ziada na kujaribu kuzingatia zaidi vile vitu vya msingi. Kwa hiyo huo ni umuhimu wa kwanza au dhima ya kwanza ya ufahamu ambao ni kutoa taarifa kwa ufupi. Lakini pia kwamba hupunguza gharama. Huu ufahamu hauna gharama kwa sababu tunaposikiliza au kusoma kwa ajili ya kupata ufahamu, maanake pale inakuwa inapunguza gharama. Hiyo gharama ambayo tunaizungumzia hapa ni gharama labda ya upatikanaji wa hivyo vitu, au labda usingevipata lazima uhusishe au utumie gharama fulani. Lakini akija mtu taka kusimulia au kasoma tu sehemu, maana yake utakuta hakuna gharama yoyote ile ambayo inahusika, kwa sababu huu ufahamu tunaweza tukapata maarifa. Kwa hiyo unaweza ukapata maarifa kupitia kusikiliza tu basi. Maana kama umepata ufahamu kupitia kusikiliza tu, hapo wewe hakuna gharama yoyote ambayo umeitumia, kitu ambacho aidha ilibidi utumie gharama ukinunue au ufundishwe kwa namna yoyote, lakini kupitia ufahamu tu hicho kitu umefanyaje, umefanikisha kukifahamu pasi na gharama ya aina yeyote ile. Lakini pia huokoa muda. Tunafahamu inawezekana jambo ambalo limezungumzwa masaa 10 likaja kuzungumzwa kwa nusu saa tu. Mtu alihudhuria mkutano au mtu alienda kwenye semina, bwana, kwenye semina leo alikuwa anazungumza nini? Kitu ambacho wamekisoma siku 3 akatumia dakika 10 tu au 20 akazungumza lile jambo lote au mambo yote ambayo yamezungumzwa kwenye nini? Kwenye semina. Kwa hiyo sasa hii inaokoa muda. Hiyo ni dhima nyingine. Lakini kingine, hukuza uelewa kwa wanafunzi, hususan wanafunzi. Na haya maswali pia yanatoka, wanakupa habari pale uisome. Je, hiyo habari umeielewaje au imekuwaje? Je, unaweza ukaielewa hiyo habari? Maana yake sasa wanafunzi wanaposoma hii mada inawajengea uelewa wanafunzi waweze kuelewa mambo mbalimbali, kwamba wanafunzi anaweza kaisoma habari na kaielewa na kajua mambo ya msingi ambayo yapo kwenye hiyo ndani. Kwa hiyo kitendo hicho sasa kina nini? Kitendo hicho kinakuza uelewa kwa wanafunzi. Lakini pia kingine, huelimisha. Kuna malengo tofauti tofauti. Kupitia kuelimisha hapa kuna baadhi ya taarifa au mambo mengine mengine au mada tofauti tofauti ambazo tunaweza tukazisoma kwa ajili ya ufahamu. Nyingine ambazo zinakemea, kuna vitu vingine vinakemea, vingine vinatoa maelekezo, vingine vinajaribu kutahadharisha, kuwapa watu tahadhari, lakini vingine inaweza kwa kukosoa na kadhalika. Kwa hiyo sasa tunaposoma sasa huu ufahamu sisi tunaweza tukaelimika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hapo tushafika mwisho wa mada yetu, sehemu ya mada yetu ambayo ni ufahamu. Kwa hiyo vitu vya msingi hapa, nini maana ya ufahamu, aina za ufahamu, mambo muhimu ya kuzingatia katika ufahamu na dhima au kazi za ufahamu. Kwa hiyo kuna zoezi hapa ambalo tunapaswa tulifanye. Swali la kwanza, tafuta habari yoyote ile. Kitu ambacho unakipaswa kukifanya hapo, tafute habari yoyote ile ambayo imeandikwa au labda imerekodiwa, alafu sasa uisikilize. Ukishaisikiliza hiyo habari sasa, kama tayari ufanye hivyo kwamba usikilize hiyo habari au isome hiyo habari, alafu baada ya kusoma hiyo habari ujibu maswali yafuatayo. Swali la kwanza, habari hiyo kwa ujumla inahusu nini? Kama umesoma habari yenye kurasa 2 3, ujue je, hiyo habari inahusu nini tu. Yaani kwa kutumia mistari miwili mitatu hivi unaweza kusema bwana, hii habari inahusu swala hili hili na hili. Ndio kitu ambacho unapaswa ukifanya. Swali la pili, taja wazo kuu na mawazo madogo madogo manne ambayo yanapatikana kwenye habari hiyo. Sasa hapa swali la pili, ukishasema sasa hiyo habari inahusu nini, swali linalofuata, je, wazo kuu ambalo lipo humo ndani ni wazo gani? Kama hilo wazo ni la kuelimisha, kama hilo wazo ni la kukosoa, kama hilo wazo ni la kutoa onyo na kadhalika. Utuambie sasa bwana, labda wazo kuu ni kutoa onyo. Baada ya kutoa hiyo wazo kuu, sasa ueleze mawazo mengine madogo madogo ambayo yanapatikana kutokana na wazo hilo kuu. Pia utaeleza hayo au utataja hayo mambo manne madogo madogo. Na swali la mwisho ni je, ni aina gani ya ufahamu uliosoma? Sasa je, uliosoma au kusikiliza? Je, ni aina gani ya ufahamu uliopata huo, kwamba je, huo ufahamu ambao umeusoma huo ni aina ipi? Ni wa kusoma au wa kusikiliza? Kwa hiyo hapa ni swali rahisi tu, unasema kama umesoma, nisiseme majibu, fanya hivyo alafu utakuja kufanya. Ni maswali mepesi tu. Asanteni sana kwa kusikiliza, tukutane tena.